Warahmatullahi wabarakatu. Nafikiri wengi wenyu wanijua, naitwa Mama Rukiya au Rukiya Mkandaji au Anti Rukiya, ndio jina langu. Nafikiri wengi wenyu wanijua. Mada ya leo ni kuhusu wasichana wanaolewa na mavia zao. Wajua, saa nyingine sisi wamama ndio tuharibu watoto wetu. Sisi wamama tunaharibu watoto wetu. Mtoto awe ni wa kike awe ni wa kiume, ushaelewa? Unapatia ushauri mbaya au unapatia ushauri mzuri, kwa sababu wewe kama mtoto wako kiume taka kuoa, mshakubaliana, utamuozesha kwa roho safi. Ukisha kumuozesha yule mwanayo, sasa wivu sasa na mke wa mwanao sasa ana wivu kile mwanao anachomfanyia mwana mke wake, ana lazima na wewe lazima akupatie, ana lazima akupatie kwa sababu wewe ni wivu. Ambe mwambie mwanao mpaka dakika hii usimpe pesa mke wako, usimpe mke wako moyo wako wote, usimpe mke wako moyo wako wote. Ushaelewa? Kumpa moyo wake nini? Kumpa pesa, asimpe pesa zote, asimpe siri zake. Mbona wewe babake fulani alikupatia siri zake zote na mkaishi mkatacho wote? Kwa nini yule mwanao ambao umemwozesha, kwa nini asimwambie mke wake siri zake zote? Au asimfanyie mke wake jambo lolote mpaka ushauri utokane nawe mama? Au muone mke wa mwanao ameng'ara, umwambie ah, umemua mwanangu wewe, umemua mwanangu wewe, ah, kila kitu nataka kufanyiwa, kila kitu nataka kufanyiwa, ah, pesa zote kwa wewe. Tabia mzuri hiyo. Lazima afunulie mke wake moyo wake, kwa sababu waendelee maisha kama babake alivyokufanyia, na yeye pia anataka aendelee kwa mume wake. Asipomfanyia mke wake atafanya nani mwingine? Au asipompambia mke wake nyumba, nani atampambia? Ule mwanamke atoke ndiye akafanya malaya nde? Haiwezekani. Lazima mume ujitahidi kwa mke wako, anachotaka mke wake lazima kipate. Masiala ya huna basi, lakini kama unacho mpambe mke wako. Usipopamba mke wako, nani tampamba mwingine? Hakuna. Sisi wamama ndo tunaharibu watoto wetu, hatuna maendeleo yani mazuri. Wivu kijito haisaidi chochote. Ule mtoto wa watu kwao ametoka kamili kamili, hakutoka pale kuja kula tu, ametoka kuja kufanya mambo kwa mume mwenyewe. Basi ampe starehe zote, amfanyie mashughuli yake yote, amtimizie haja zake zote. Lakini mama kama wewe, mwanamke msichana tu akinyara, wewe huna tena raha, basi huna raha wewe kabisa wewe. Umcha mwanao kando, njoo mwanangu. Ah, umempa pesa ngapi leo? Ashakwenda saluni sasa kwa Madamu Rahma. Umempa pesa ngapi? Haitakikani hivyo jamani. Sio tabia mzuri. Bombe masikizano. Uwe mama pia taka umpende yale mavia yako. Kwa sababu yule mavia yako anamfurahisha mwanao, bila hata kumfurahisha mwanao, wewe huwezi kumfurahisha mwanao. Huwezi kumfurahisha, ule ni mke, lazima atimizie haja zake zote. Ba mama takachukua cheni akili. Twavunda nyumba zetu sisi wenyewe, tunavundia wetu nyumba, tunavundia watoto wetu nyumba zao. Au wifi, mwana wifi hapo. Njoo, njoo kwambia ndugu yangu, njoo kwambie. Usimpe pesa fulani ule, atakutezea. Usimpe pesa fulani atakutezea. Omvundia ndugu yako nyumba. Ule ni wifi yako, lazima umpende. Mule ushauri pamoja, muwe kitu kimoja, muwe marafiki. Muunge kizile kizazi. Lakini sasa ndugu yangu njoo, hebu njoo huku, njoo kwambie. Njoo, umempa pesa ngapi leo kwenda saluni ule? Ha? Usimnunulie kile kitu anachotaka yeye mpaka uje hapa utake ushauri. Hao ushauri mvipi? Kumvundia ndugu yako nyumba. Haitakikani hivyo. Mume na mke kuoana lazima kitu kiwe kimoja, ndio maelewano taweko, watapata kudumisha ndoa yao. Lakini ukiangalia leo hakuna cha ndoa. Mama ana nini kwa mwanae, na stress kwa mwanae kwa sababu kumwangalia mke wake. Mawifi wana wivu na ndugu yao kumwangalia mke wake. Hapo hakuna cha ndoa. Mwanamume usipotia akili ukamfanyia mke wako vile anavyotaka, basi utaharibu kila kitu. Kwa sababu kama ni hivyo, mamako leo atakuozesha huu, kesho atakuozesha huu, kesho atakuozesha huu, jambo lako litakuwa lile lile uloshika, kwa sababu mamako ndiye mvundifu, ndio kuharibia mapenzi yako.
Mambo mengine mengine, kina mama tunaharibu watoto wetu sisi. Tusipotia akili basi takuwa hakuna cha ndoa. Ndoa siku mbili na kipande, watu watane, khalas, kazi imekwisha. Maoni ni hayo. Lazima mwanao akioa umwambie asimtie mwanamke watu dhiki kabisa kabisa, wasofiane nia ili wadumishe ndoa yao. Basi ya leo ni hayo tu kidogo. Na nanyi mavia mtoko kuolewa, nyi watu mtoko kuolewa, lazima mutie akili, musikie mavia zenu. Musikie mavia zenu, sio mavia yako kufuata unalotaka, ushafurisha jito kama hili, mzinga la jito limefura. Na lazima ujipendekeze kwa mavia zako, lazima ujipendekeze kwa mavia zako. Bila hivyo utaketi usabu waume, mara leo mume huu, mara kesho mume huu, mara kesho mume huu. Haitakikani hivyo kabisa. Ukiolewa wewe, mume na mke lazima wawe kitu kimoja, ndoa ili wadumishe ndoa yao. Basi mambo ni hayo tu. Lazima tuwaombea Mungu, tuwaombe Mungu sisi mdumishe ndoa. Lakini bila hivyo, mchezo mbaya nakwambia. Mwanamke taketi hesabu waume na mwanamume taketi na hesabu wake. Usipotia hii akili hii, utafumwa na maji. My friend. Ni hayo tu basi. Shukran.